We, mimi nimeona social media vitu. Oh, you killed your wife for fame. Oh, umekula pesa ya matanga, we ni mwizi. Truth Watchdog anakuja ile kuniulizia mambo ya accountability. Yeye mwenyewe hata kuchanga shilingi moja. Hadi anakuja kuhost watu kusema mimi niliua Brian Chira. Yo, tulilipa pathologist at 100,000 atuabadilishe result.
Oh, to somebody who doesn't understand your story.
Hey. Like 3 years ago, I lost my wife through a road accident. We were me, Talisha and the mom. So the mom passed away on the spot. Since then, I've been a single dad. I've been taking care of Talisha.
Hello guys, welcome to the Mungai Eve Show. And on today's episode, we are having an amazing dad. He's such a hero. We've seen his journey with his daughter. He has fought for her until now. He's also a digital content creator. He creates there on TikTok, a photographer, and also an amazing person. We've seen him so much when the issue of Chira came to internet, and I thought it's good to have him on our show so that we can get to hear his story. Anyway, Baba Talisha, uko vipi?
Niko poa tu.
Kwa wale pengine wakujui, unajulikana kama nani?
Baba T is the name on social media, but my official name ni Faustin Lipuku Lukale.
Hey!
Yes.
Anyway, Faustin.
Yeah.
Unapenda tukikuita Faustin ama tukuite Baba Talisha?
Baba T.
Baba T. Wow. Maybe, of course, I may have watched your story. I know your story. It's such a long one.
Yeah, sure.
It revolves around grief and everything. But before maybe we get to that story that most of us know about you, would like to know, where did you grow up?
From Butere, a place called Shatala. Just a rural area, yeah? Huko kijijini, unaona, eh? So that is where I grew up. Nilisomea Western my whole life. I guess campus ndio nilikuja kusomea Nairobi. That is at Kenyatta University. Nilimaliza 2020 nikagraduate. Nikaingia sasa kuhustle huku nje.
What did you pursue in school?
Bachelor of Science in Health Records and Information Management.
Hey, na photography imetoka wapi jameni?
In passion too. You see, huwa inafikia place ukiingia shule, you have to pursue what you know, like masomo unachana nayo sana huku Kenya. You have to do something yenye inakuletea income. So mi nilifollow to my passion, tuseme hivyo, because I really liked hizo vitu za kupiga picha. I used to see cameramen huko home kwetu kitambo. Wakikuja home anakuambia 1 2 3, alafu anapiga picha. So mnagojea like a week hivi, zinakuja na negatives, alafu sijui zinaenda kuoshwa.
That is my dad. Babangu. My dad is a photographer since way back. Yeye alikuwa anatolea watu na hiyo negative.
So tulikuwa na tule tu, hauwezi ona picha like sasa hivi umepigwa unaangalia kama umesmile ama hapana. Huwezi jua picha itakuja kuko aje.
Kwako ka negative.
Yep, so hadi cameraman wetu huko alikuwa tunamuita 1 2 3 because kila time alikuwa anasema 1 2 3. Yeah. So I guess nilichukulia hiyo ni huko. And when I came to campus, I had a cousin huko Nairobi, had a camera. So I had a very small camera ka Canon, but now huyu jamaa alikuwa na 750D ya Canon. So si mimi nikaichukua nikaanzia hapo shoots kidogo kidogo, unapigwa picha so moja unapigwa picha kama 20. Si so ukienda pale Githurai unakula vizuri kwa siku kama mbili.
So you started photography ukiwa bado in campus?
Yeah, ni kwa campus, yeah. Once nilinga tu KU first year hivyo. So I used to do photography, and then later tukienda kitu kama long holiday, I used to do some delivery hapo tao. So kuna kwanga na shop fulani I guess hapo karibu na Jeevanjee tu. So kuna publisher vitabu wako pale. Au ndo nilikuwa nafanya huko delivery ya vitu. For example, nimeenda kuchukua checks kwa maofisi nini nini. So that is how we used to hustle in Nairobi.
Okay. So after campus, did you get a job on what you pursued in school, or you just continued with photography until now where you are?
No. Kenya kuna kazi sahi. Not really. So what I decided to do is, because when I graduated, hata mi kugraduate I guess ni God too. Because niligraduate the 20 December, and then from August, since I lost Mama Talisha, It was a very hectic period between August date 15 to December.
Mm.
Ilikuwa very hectic because now Talisha alikuwa hospitali, then pia bado stories za therapy. So sikuwa na ile time ya kwenda shule hata kufanya kitu inaitwa kuapply sijui graduation. I didn't have that time because I was the one who was looking after Talisha.
Mm.
By then my sister came from Western to Nairobi, my younger sister, our last born.
Mm.
Akakuja, so she was like helping me at least to look after Talisha when I had gone maybe somewhere to do some work, then I come back home.
Okay, maybe, sorry to cut you short, but maybe to somebody who doesn't understand your story, when it comes to loss, losing your wife and the whole thing, what your baby has been through, maybe you can just give us a short, yes.
So briefly, yeah. So like 3 years ago, I lost my wife through a road accident. Unfortunately, it was a tragic one at just opposite Kenyatta University on Thika Road. And we were me, Talisha, and the mom. So the mom passed away on the spot, and Talisha was left. She went to the ICU for some, like more, for like 23 days, almost a month.
Yeah. How old was she by then?
She was 2 years. She was 2 years. Kalikuwa kadogo sana. Alikuwa mdogo sana. So since then I've been a single dad. I've been taking care of Talisha, and I've been sharing out the story so that we have people who are going through grief. Somebody who has lost maybe a parent, maybe a sibling, maybe a brother, maybe a sister through a road accident. I've been sharing out the story just to motivate them and inspire them that that is not the end.
Mm-hmm.
We have kids out here, like for example Talisha. Talisha kuzaliwa na shida yote ya kiafya, ya hakuzaliwa na ulemavu ama kitu yote, but now through the road accident now she had some deficiencies.
Oh, yeah. Complications.
Yep, like now she could not eat by herself, she could not even walk, talk or do anything, so we had to support her. Like the milestones zilipotea, tuseme kama ulikuwa umefika 15 milestones, unarudi zero.
Mm. Mm-hmm.
So when she went to the ICU, ulimi yake ilikuwa imekatika, so aliunganisha ulimi kidogo, then miguu angeweza feel anything, hata ukimdunga hivi angeweza sikia kitu yote.
Mm-hmm.
Unaona vile sahii mtu akikupinch hivi ama akuwekee kitu kwa nini unataka kuchefua kidogo, she could not do that.
Mm-hmm.
She could not even recognize kama huyu ni baba ama hapana, juu angeweza hata kufungua macho. But now through that journey nilijifunza vitu mingi sana. You have to be very patient. At some point you have to wait on God and you pray.
Mm-hmm.
Mahali kama hapo si do inakusaidia. That's why sometimes we fight so much to get this money, but it will not help you that much.
Okay, maybe what about you? You didn't get any injuries during.
I had some injuries, but zilikuwa minor because mi nilikuwa side ya driver huko. So ilikuwa chipping zilikuwa kwa barabara that time.
Mm-hmm.
Maybe I've shared this story more and more.
Yeah.
I really don't like talking about it at some point. But now the chipping zilikuwa kwa barabara. The moment we tried to apply the brakes, that is how gari ilianza kusave kwa barabara. And unfortunately pia kuna gari zilikuwa zimepata accident kwa barabara, and still bado gari zingine zilikuwa zinasonga kwa barabara.
Yeah, and
So that is how the impact will happen. So mimi ile kutoka kwa gari tu nakutana tu na vitu zangu, cameras nini nini kwa barabara tu, nikakutana mama Talisha kwa barabara na Talisha pia wako pale.
mm-hmm.
So that is how it was, and getting help was so hectic because nowadays people are too quick to share than to help on social media.
Mm.
Like nowadays mtu akikuwa na simu hivi, so long as anafungua dirisha atarecord tu na anaenda, si ndio?
Aende.
Hata usimamisha hakuna mtu atakusaidia.
Mm.
So that is what was happening hapo Thika Road.
Like maybe can you remember for how long did it take for you guys to get help?
We tulikaa hapo for like maybe it was around 8:45, almost 9 p.m.
Oh, was it during the day or at night? AM or PM?
Ilikuwa jioni jioni hivi. So I remember tulikaa more than 25 minutes hivi ndio tupate response. Actually mtu mwenye alikuwa amekuja kurescue mtu mmoja mwenye amepata accident kwa barabara na alikuja kutusaidia. Huyu kijana anaitwanga Maina, sidhani kama naweza msahau, anaitwa Maina.
Mm.
So yeye alikuwa amekuja tu kurescue beshte yake, gari yake ilikuwa imetoka tire kwa barabara juu hizo chippings.
Mm.
Pia yeye alikuja gari ikaanza kuzunguka zunguka tu kwa barabara, then ikatoka tire. So gari yake ndio ilikuwa imebaki actually kwa barabara katikati, then kulikuwa na ingine pia huku kando.
Mm.
Sasa lane ilikuwa imebaki ni ya inner lane kabisa.
So Maina ndiye alikuja kutusaidia, and then later tukagundua Talisha pia yeye anapumua, juu nilikuwa naambiwa nikaa yeye pia amekufa, unaona. But now tukagundua Talisha bado ako na pulse kidogo. So after hapo ndo kuna dem tu tulipatiana tu kwa gari, I guess ilikuwa cab, tukawapatia, tukawaambia, "You just mfikisheni kwa hospitali yote iko karibu," and that is tulikuwa kwa askari and then kuna Kawendani, so kuna hospitali inaitwa Lifeline, I guess huko ndo alipelekwa. Then huko wakasema huko hawezani na hiyo case, so Talisha had to be transferred from that place. So walipata ambulance, then wakampeleka KNH. So KNH kufika akapelekwa resuscitation room kufanya hizo ma first aid nini nini, akapelekwa straight to the ICU.
So at this time, what about you and the mom?
Sasa mimi tumebaki Thika Road, acheki hapo penye maua zinagawanyisha barabara. So hapo tumetoa Milka kwa barabara, then tumemweka hapo katikati, sasa katikati hizo maua. So we, mi nakuambia kwa barabara kama it's tough when ukipata road accident, leave alone tu mtu kuumia, when sasa unajua sasa life hapa imeenda, you really ask yourself so many questions.
So at that point, you already knew she's gone.
Yeah, sasa like no help, ambulance hakuna. I remember watu wa Kenha wakakuja kwa barabara. Me, I normally see Kenha nowadays, mtu ukipata shida kwa barabara hata wanaweza simama nyuma ya gari wawashe hizo mataa kuja kusaidie we, but hiyo time yangu it was hectic. Actually, in the same car ya I was to Kenha, there's a police officer wenye wanafanyanga patrol. Ni mtu tulikuwa tumekutana naye like 2 weeks before the accident. So ushaona beshte yako hivi hivi, umeona beshte yako mwenye unasema, "Ah, huyu kama aka hapa nimesaidika." Hadi juu sikuwa na simu, like two simu tu. The only number me I had ni ya brother yangu. The only number I know until right now ni ya brother yangu. Mi mama yangu hata sijaishika namba yake. So I called my brother. Huyo jamaa alikataa kunisaidia hadi na simu. It was just bad because they left, wakatuacha pale kwa barabara.
Alipita.
Walisimama wakatuona wakona, because I was so confused and everything, I was in pain and everything, but the way they treated me, the way they handled the whole situation, and then wakatoka tu wakaenda, then wakatuacha hapo. So Maina akanisaidia, tukabeba Milka kutoka hapo, tukamweka katikati hizo ma flower beds. Talisha already yeye ashachukuliwa, ashaenda. Okay, Talisha pia tulikuwa tumemweka hapo katikati, but then tukagundua kuna pulse kwa umbali. So ndo pia akabebwa, Talisha akabebwa akaenda, mi nikabaki hapo sasa na Milka. Then from there Maina akanipatia simu yake, ndo nikapigia sasa now my brother. I remember that day kulikuwa na game ya Man City, ilikuwa UEFA, I guess ilikuwa finals. It was around now almost 9:30 to 10. So I called my brother immediately. My bro, ay, anashtuka. Juu mi namwambia, "Bro, mi msiponipata huku ni kama mtanipata kwa mochari pamoja naye." So my brother was like, "No, that is not what you should do. We are coming right now." Immediately my mom, I remember he was so alikuwa so sick, but alitoka kutoka Western hadi huku usiku. Walifika Nairobi I guess around 4, na sasa nimewapigia simu 10. Walichukua hadi Probox kuja huku Nairobi that time. So walikuja wakaenda straight to KNH, because mimi hata hiyo day sikurudi kwenda Githurai. We used to stay at Githurai. My whole life nikisoma KU I used to stay at Githurai. So that day I didn't
So ukisoma, you still had your family?
Yes.
Okay.
Si tulikuwa tunaishi pamoja since niingie, vile niliingia campus hivi. Then later we moved, tukaanza kuishi pamoja. Then Talisha came in the picture 29th of December 2027, 2017. That is when Talisha alizaliwa. So since then si tumekuwa tukiishi tu pamoja like all through. We stayed together around for 4 years, I guess. Ilikuwa for 4 years hivi. Yep. So my mom na bro akakuja huko, mimi sikulala huko. I guess nilienda kulala kwa beshte yangu huko Waitethie. Nilienda kulala kwa beshte yangu Waitethie. Then early in the morning that night I didn't sleep. Ilikuwa ni kama dream. Let me tell you, vitu zenye unataka sometimes huwa zinakuja zina manifest, I guess sometimes, yeah.
Zinakuwa ukweli.
If you don't pray about them, they'll come to happen. So hiyo siku ulikuwa unaona after the accident imehappen, mi nilikuwa naona ni kama ni dream ama ni nini. Unaona hii kitu ni kama niliota ama hapana, hadi unajipiga unasema, "We, hii ni dream, hebu acha niamke." So polisi walikuja wakanipeleka huko, tukaacha Milka KU Funeral Home ile ya Thika Road.
Then the next day